Kwa kule kuonekanwa kwa mwezi wenyewe. Maana yake ikifika Shaabani 29 na mwezi ukaonekana, basi moja kwa moja tunasema Ramadhani imefika na ni wajibu kwetu sisi sote kufunga. Na nikitumia ni wajibu kwetu sisi sote, namaanisha kwa sisi ambao tumeuona huo mwezi. Hili ni jambo la kwanza. Ama jambo la pili ambalo linatufanya tujue kwamba tayari tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni jambo gani? Kamali Shaabana 30 yauman, kukamilika kwa siku 30 za mwezi wa Shaabani. Jambo la kwanza kuonekana wa mwezi tarehe 29 Shaabani. Jambo la pili kukamilika kwa siku 30 za mwezi wa Shaabani. Ama jambo la tatu ambalo baadhi ya ulama wanalitaja, shahadatu rajulin wahidin adlin mukallafin ala ru'yatihi, kupatikanwe kwa ushahidi wa mtu ambaye rajulin wahidin, mtu mmoja. Baadhi ya madhahibu wanasema si mtu mmoja, lazima wapatikane watu wawili, shahada ya watu wawili walio waadilifu tena waliowajibikiwa na sheria. Si kila mtu tu aseme nimeuona fungeni, haiwezekani. Na huyo mtu lazima awe mwadilifu. Na je, sisi tutaubaini vipi uadilifu wake? Katika kumbaini uadilifu wake mtu huyu, sio jukumu lake mwenyewe kusema mimi mwadilifu nimeuona mwezi, bali kama kauona Muislamu, kuondoa yale matatizo ama kuondoa ishkali yoyote, aende kwa imamu wa msikiti anaoswali. Akishafika kwa imamu, tuchukulie mfano, auone mtu maeneo haya ya Mtambani, akishaonwa imamu, mimi nimeuona, imamu akamuhoji kwa vigezo vya kisheria, akatosheka naye kwamba huyu mtu ni mwadilifu, basi imamu atatoa taarifa kwenye mamlaka na mamlaka itatangaza kwamba mwezi umeonekana, kwa sababu aliyetoa taarifa hizi ni kiongozi wa kidini. Lakini leo bahati mbaya ambayo inatokea, mwezi unaweza ukaonekanwa, alafu tena umeonekanwa, ameuona nani? Unasikia tu mwezi umeonekana Tandahimba. Sawa, umeonekana Tandahimba, kauona nani? Kamwambia kiongozi gani? Kwa hiyo kuna mambo matatu ambayo yakitokea lazima tuingie kwenye Ramadhani kufunga. Jambo la kwanza ni kuona mwezi 29 Shaabani. Jambo la pili kukamilisha siku 30. Jambo la tatu ni kupatikane mtu mwadilifu ambaye yeye atatoa ushahidi ya kwamba mimi nimeuona, na hawezi kutangaza nimeuona kwenye vyombo vya habari, bali awaone viongozi wake wa kidini. Na tukio kama hili si mara moja kutokea. Zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ilitokea, wamekaa Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake, kila mmoja akiwa anasubiri taarifa, iko vipi, iko vipi. Akaja bwana mmoja kutoka kando ya miji akamwambia, ya Rasulallah, mimi nimeuona mwezi. Mtume salla kwanza alimuuliza, atashhadu an la ilaha illa Allah, unashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah? Ndiyo, nashuhudia. Mtume akamuuliza swali la pili, unashuhudia kwamba mimi Muhammad ni mtume wa Allah? Ndiyo, nashuhudia. Mtume akawaambia Bilali, tangaza watu wafunge kesho, mwezi umeandama. Ikiwa mtu anatoka alipotoka, anajua tunaye kiongozi ambaye huyu kiongozi atatoa taarifa ya muandamo. Kwa nini leo atokee mtu mwenyewe anaamua kwamba mimi nimeuona sehemu fulani, watu fungeni? Hapa kuna kitu ambacho tunachezewa Waislamu na sisi wenyewe tunaweza tukawa tunaingia katika mkenge. Ama haya yote matatu yanaingia katika dalili za Allahu tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara anasema, Yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusiana na mwezi muandamo. Qul hiya mawaqitu linnasi walhajj. Allah anajibu kwamba mwezi muandamo ni nyakati za watu kuweza kufanya ibada zao, na pia watu wafanye ibada ya haji kwa kufata muandamo wa mwezi. Tuligusa hii aya katika darsa iliyopita baada ya kuwa liliulizwa suali, na kuna maelezo tunaambiwa, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Katika shahida, baadhi ya watu wanafasiri faman shahida minkum shahra, ataejiliwa na habari za mwezi miongoni mwenu. Baadhi ya watu wanafasiri faman shahida, atayeuona, vyovyote itakavyokuwa, lakini iwe ni minkum. Ikiwa kauona mtu wa hapa hapa akatoa taarifa miongoni mwetu tukapewa taarifa hizo, basi tayari ule mwezi umeandama na ni jukumu letu sisi kufunga kwa taarifa tutakazopewa na viongozi wetu. Lakini hatukuona mwezi, nini tunafanya? 29 tumekaa tumeangalia. Leo bahati mbaya hata ile sunna ya kuangalia mwezi hatuitaki. Leo katika makosa tulionayo, ikifika magharibi saa 1 mtu wala ana wasiwasi, yeye anachofanya anaingia tu kwenye mitandao ya kijamii, vipi Qatar, vipi Kuwait, vipi wapi. Kumbe iko sunna ya kuutizama mwezi, na Mtume mwenyewe anatufundisha lau kama tumetazama na hatukuona tufanye nini. Ikiwa kwenye masala ya kidini mengi tumeambiwa fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wale wataalamu wabobezi wa mambo ikiwa nyinyi hamjui. Kwenye suala la mwezi hatukuambiwa tuulizane sisi kwa sisi, bali suala la mwezi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoitaja al-Imamu al-Bukhari nambari 1900, anaitaja pia al-Imamu Muslim hadithi nambari 1080. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha raaitumuhu fasumu, mtakapouona mwezi fungeni. Wa idha raaitumuhu faaftiru, na mtakapouona mwezi umeandama, maana yake Shawwal, fungueni. Fa in ghumma alaikum, ikiwa kuna kiwingu. Ishu inayokuja sio kwamba umeandama haukuandama, yawezekana umeandama, yawezekana haukuandama. Fa in ghumma alaikum, Mtume anasema ikiwa kuna kiwingu kwenu nyinyi, faqduru lahu, ukadirieni huo mwezi. Katika kuukadiria mwezi usitumie akili yako. Rejea tena katika hadithi ambayo anahitaja al-Imamu al-Bukhari, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sumu liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi. Maana yake mkiuona mwezi ni wajibu kwenu kufunga. Wa aftiru liruyatihi, na fungueni kwa kuona mwezi. Fa in ghubbiya alaikum, zimekuja riwaya tofauti, kuna fa in ghumma, kuna fa in ghumia, kuna fa in ghubiya, kuna fa in ghubbiya alaikum, yote ikiwa na maana moja, ikiwa kutakuwa na kiwingu kikapelekea nyinyi msiuone mwezi, fa akmilu iddata sha'bana 30 yawman, kamilisheni. Fa akmilu iddata sha'bana, kamilisheni idadi ya siku za Shaabani siku 30. Hapa tunatakiwa tuelewe jambo. Mwezi tunautizama 29. Katika siku ya mwezi 29 likatokea wingu, sote kwa pamoja tunapata jawabu ya kwamba mwezi hatukuona, sababu ni kiwingu. Sio kwamba haukuandama, sababu ni kiwingu. Na inawezekana mtu akaja na tawili akasema lau kama kusingekuwa na kiwingu, kwa sababu mwezi uliopita ulikuwa 30, si ilikuwa hivi hivi, lakini hii ilikuwa 29, lazima mwezi uandame, lakini kiwingu tu hatujauona mwezi. Mtume kashatupa njia, tufanye nini? Fa akmilu iddata sha'bana 30, kamilisheni siku 30. Na yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, ziko hadithi nyingi ambazo anasema ash-shahru 29 laila. Yani maelezo kama hayo yako mengi. Mwezi unaonekanwa ama mwezi unaandama tarehe 29. Mtume anatufundisha fala tasumu hatta tarauhu, msifunge mpaka muone mwezi. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha fa in ghumma alaikum fa akmilu al-iddata 30, ikiwa hamjauona mwezi kamilisheni hesabu yake siku 30. Kwa hiyo ibada ya funga si ibada ya mtu. Ibada ya funga ni ibada ambayo Allahu tabaraka wa taala tayari ameiwekea sheria. Kuna jambo la kuutazama mwezi, lakini bahati mbaya ikatokea mwezi hatukuona. Sababu iliyopelekea mwezi tusione labda ni kiwingu. Sio tunachotakiwa kufanya, sio kuanza kuhangaika, zipigwe simu wapi wapi, kusumbuana. Sisi hatukuona na pengine ukanda mzima hapa hatukuona. Kitu ambacho tunatakiwa tufanye, fa akmilu iddata 30. Mtume kashatufundisha kamilisheni siku 30. Ama kuna masala ambayo iliulizwa katika wiki iliyopita. Je, mwezi umeonekanwa? Katika mwezi kuonekanwa ni lazima dunia nzima tufunge? Kabla ya kujibu swala hilo, yawezekana mtu kauona mwezi yeye mwenyewe. Mtu ameuona mwezi, baada ya kuwa ameuona mwezi, ulama wameiweka masala hii, man raa alhilal, yule ambaye ameuona mwezi, sawa kauona, lakini wahdahu, yeye peke yake. Inawezekana ukauona peke yako, wote kila wakiangalia hawauoni, umeuona peke yako, hukumu yake ni nini? Baadhi ya ulama wanasema atafunga kwa kuwa ameuona mwezi wa Ramadhani, na atafungua kwa siri ili asikhalifu jamaa. Kauli ya pili, yasumu biruyatihi, atafunga kwa kule kuona mwezi, lakini hatofungua mpaka wale watu watakapofungua. Mathalan, kauona si yote hatukuona, yeye atafunga, siye atafungua na sisi. Ikiwa siye 30, yeye atakuwa 31, ikiwa siye ni 29, yeye atakuwa na 30. Na hii ndiyo rai ya al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Malik, na kuna rai kwa Imam Ahmad, wanasema namna hiyo. Ama kauli ya tatu, mtu ambaye kauona mwezi peke yake, yawezekana ameuona mwezi, baada ya kuwa ameuona mwezi, nini atafanya? Atafunga pamoja na watu na atafungua pamoja na watu. Hiyo ndiyo rai ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, na ndiyo kauli aliyoichagua Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Na hadithi ambayo inatumika ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyoisahihisha al-Imamu al-Albani na ameitaja Abu Daud, saumukum, funga yenu, siku mnayofunga nyinyi ni ile siku ambayo umma wenu unapofunga, ama ni ile siku ambayo mnafunga, na siku ya kufungua ni siku mnayofungua. Kwa hiyo hii ni masala ya mtu kuona mwezi yeye peke yake, nini anafanya. Tunayagusa haya kwa sababu tusije tukaingia katika dhima. Ikiwa mimi na wewe tumeuona, hatuna mamlaka ya kutangaza mwezi. Ikiwa tumeuona, labda hatuwezi kumfikia mufti, hatuwezi kumfikia shekhe wa mkoa ulipo, hauwezi kumfikia shekhe wa wilaya ulipo, hebu shirikisha kwanza wenzio, kwa sababu kitendo cha kuona mwezi peke yako nacho ni kigumu. Sawa, pale ulipo kuna Waislamu wenzio, shirikisha, jamani, ule nimeuona, tumeuona, tumeuona. Mkishatoka pale hamna jukumu la kuutangaza, nendeni kwa shekhe wenu, mfano msikiti wenu. Mkishafika mwambieni tumeuona mwezi. Imamu akiwatizama ataanza kuwahoji, ni kanuni. Kwanza lazima muwe waadilifu. Mnaswali msikiti gani? Si bwana, kuswali hatuswali, lakini tumeuona. Sasa hapa uadilifu unaanza kupungua. Nafahamiana vizuri eh? Kwa sababu ili uwe mwadilifu lazima uswali. Kwa hiyo ishu ya kwanza, imamu ataanza kuwadadisi. Imamu akikinaika na maelezo yenu, imamu anatoa taarifa kwenye mamlaka, jamani, imamu fulani fulani nimeuona. Kwa hiyo ni jambo la watu thika ninaowategemea na ni waumini wa hakika, wameuona katika eneo langu. Lakini leo ubaya ambao upo katika jamii, mimi niwaambie ukweli, Mara moja ilitokea mwezi umetangazwa, umeonekana sehemu fulani. Ile sehemu tumepiga simu kwa wahusika, wale wakazi wa pale. Bahati nzuri nina watu ambao wako pale. Bwana, salamu alaykum, salam, tunasikia mwezi umeonekana. Sema si wenyewe tunasikia taarifa hizi kwenu nyinyi. Ala, nyinyi hamna taarifa, sisi taarifa hizi hatuna, tunasikia kwenu nyinyi. Sasa pale unaona mbona haya ni maajabu. Sasa mwaka mwingine ulikuwa ni mwaka juzi, tukio limetokea Mtwara. Katika jiografia ya Tanzania, Mtwara na Kigoma, wapi jua linaanza kuzama? Mtwara. Kawaida hata mufti anapokuwa anatangaza sala la mwezi, kama mtakuwa mnafuatilia walau hizi TV, mufti huwa anakuwa kama yupo kwenye kipindi live, si ndivyo? Anasubiri kama kuna taarifa kutoka popote, na mwisho kabisa utashangaa mufti anatoa judgment kwamba mwezi haujaonekanwa, pengine kuna baadhi ya misikiti washamaliza kuswali tarawehe. Basi Mtwara watu wakasema wameuona. Sasa shekhe wa mkoa, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna, alipata kuwauliza waumini wa msikiti gani, mmeuona wapi? Ikatengenezwa zengwe kubwa sana, audio zikaanza kusambazwa hivi hivi, lakini suala linakuja hivi, kwa Tanzania hii inatumia dakika ngapi kutoa taarifa sehemu husika kama mwezi umeonekana? Kuna kipindi tutalaumu BAKWATA, sawa, lakini BAKWATA unayoilaumu wewe mwenyewe umefanya juhudi gani katika tukio hili? Jukumu lako umeuona, fika kwa kiongozi wa eneo lako, sio uanze kutuma taarifa kwenye magrupu ya WhatsApp. Tena inawezekana ukatuma kwenye magrupu na majina yako hayajulikani, wewe nani, inatoka sauti tu, mimi nimeuona mwezi sehemu fulani, taarifa yako haiwezi ikachukuliwa. Sasa masala inayofuata ambayo tutaiangalia, je, mwezi ukionekanwa katika baadhi ya sehemu ni lazima dunia nzima tufunge? Na katika hili kitabu ambacho tunachokiangalia ni Sahihi Fiqh Sunna, ambayo imechukuliwa ama imetoka katika kitabu cha Fiqh Sunna cha al-Imam Sayyid Sabiq, na wanachuoni kila mmoja, Sheikh Uthaymeen akaja akakigusa kile kitabu kukisherehesha Fiqh Sunna na dalili zake, Abu Kamal akaja akaweka. Sasa kuna masala inasema idha ru'iya al-hilalu fi baladin, mwezi unapoonekanwa katika mji, fahal yalzamu saira albiladi, je, ni lazima miji yote wafunge? Tutagusa kwa haraka kwa sababu Ramadhani yenyewe ndio inakaribia na Mwenyezi Mungu anusuru. Sasa hivi tuko sawa sawa, si ndio eh? Tusije tukaja kutibuana hapo katikati tukaanza kuwatukana mashekhe zetu. Katika masala hii kuna kauli tatu. Kauli ya kwanza, ukionekana mwezi ni lazima miji yote wafunge. Ukionekana mwezi ni lazima miji yote wafunge. Hii ni kauli inayotumika kwa madhehebu ya Ahnafi, Malikia na baadhi ya Mashafi wapo na kauli hiyo. Tukija kwenye kauli ya pili na dalili wanaoitumia, idha raaitumuhu fasumu, mwezi ukionekana fanyeni nini? Fungeni. Wanasema hii imekuja amri, kwa hiyo ni miji yote. Tukija dalili ama kundi la pili, wanasema anna likulli baladin ru'yatahum, kila mji wanafata nini? Muandamo wao. Na kauli hii ni kauli ambayo imenukuliwa kutoka kwa Ikrima, Qasim pamoja na Salim na Ishaqa, na dalili ambayo inatumika ni hadithi ya Kuraib ama tukio la Kuraib ambalo linasimuliwa kwamba huyu bwana alienda Sham. Alipofika Sham, mwezi ukaandama na yeye akiwa Sham. Baada ya mwezi kuandama na yeye yuko Sham, faraaina alhilala lailata aljumua, anasema tukauona mwezi usiku wa Ijumaa. Baada ya kuwa ameuona mwezi katika usiku wa Ijumaa, huyu bwana maisha yakaendelea. Kisha akaja Madina.
Kaanza kufunga akiwa Sham, mwishoni mwa Ramadhani anaenda Madina. Kule Sham yuko Muawiya, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anarudi Madina, anakutana na nani? Na sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Abdullah ibn Abbas, mwanachuoni wa umma, sahaba ambaye ilivyoshuka suratu al-Fath, idha jaa nasrullahi wal fath, ama suratu an-Nasr, Sayyidina Umar anakaa na jopo la wazee, anawaambia mna rai gani kuhusu hii sura? Kila mzee anasema ushindi utakuja, ushindi mkubwa, kutakuwa na hiki na kile na kile. Kwanza walikuwa hawapendi Sayyidina Abdullah aingie kwa kuwa alikuwa kijana mdogo. Ikafika zamu ya Abdullah kuzungumza, anaulizwa unasemaje na hii sura? Abdullah akawaambia, katika hii sura mimi ninaona kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unasemaje? Naona kifo cha Mtume, Mtume anakufa. Ehe, umekionaje? Anasema Mtume sikatumwa kwa kazi maalum. Fathi ikishafanyika, Mtume anaambiwa fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Amuoni kwamba Mtume akimaliza kazi yake anaondoka? Kwa hiyo mimi naona kifo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sayyidina Umar akasema, na mimi rai yangu ni kama ya huyu kijana, huyu mtoto. Nyinyi mlikuwa mnakataa huyu mtoto asiingie, mmeona maarifa alionayo mwenyewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko hai, Sayyidina Umar anafasiri Qur'ani. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko hai, anatoa bishara kwamba huyu ni mwanachuoni wa umma. Khilafa ya Sayyidina Umar ilikuwa inafikia hatua wanatatizika na aya. Jambo analofanya Sayyidina Umar anawaambia, katika sote masahaba wa Mtume tuliobaki, mwanachuoni wetu ni Abdullah ibn Abbas, nendeni mkamuulize Abdullah. Sasa Abdullah yuko Madina, Muawiya yuko Sham. Abdullah akaja akamuuliza huyu bwana kuhusiana na mwezi. Yule bwana anaulizwa, mata raaitumul hilal, nyie mmeuona mwezi siku gani? Yule bwana anajibu, tumeuona mwezi katika usiku wa Ijumaa. Abdullahi anamuuliza, na wewe umeuona katika usiku wa Ijumaa? Yule bwana anasema ndiyo, sio mimi tu, lakini mpaka watu wengine wote wameuona, na sio tu kuona, wasamu, na wote wakafunga Sham, wasama Muawiya, na Muawiya pia akafunga. Faqal, sikia jibu la Abdullah, anamwambia lakinna raainahu lailata sabti, nyinyi mmeuona usiku wa Ijumaa, lakini sisi tumeuona usiku wa Jumamosi. Fala nazalu nasumu hatta nakmilu 30 au narahu, hatuachi kuendelea kufunga mpaka tuuone au tukamilishe siku 30. Yule bwana kwa kuwa anajua Muawiya ni sahaba, anajua Abdullah ni sahaba, sasa anamuuliza swali, ala taktafi bi ru'yati Muawiya, hivi hautosheki kwamba Muawiya kule ameuona, lakini hautosheki kwamba Muawiya amefunga, hautosheki watu wa Shamu wamefunga? Abdullahi akasema la, hakadha amarana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, hivi ninavyofanya mimi ndivyo ambavyo ametuamuru Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ameitaja Imam Muslim 1087, Abu Daudi, al-Imamu An-Nasai, al-Imamu Tirmidhi, wote wameitaja. Kuna watu huwa wanaichukua hadithi hii kwa kupindisha na kusema ya kwamba hadithi yenyewe dhaifu. Sasa hadithi dhaifu inakaaje kwenye Sahihi Muslim? Kwa hiyo Imam Muslim hakujua udhaifu wa hadithi, sisi ndio tunajua wazama zetu. Lakini masala ilivyo ndo kama tunavyosema, kauli ziko tatu. Kauli ya kwanza ni kufunga miji yote. Kauli ya pili, anna likulli baladin ru'yatahum, kila mji wafunge kwa kufata muandamo wa mwezi wao. Hapa kuna masala yanaweza yakaja kama uko hadhir. Huyu bwana akaanza kufunga na watu wa Sham, anakuja huku anamaliza funga na watu wa Madina, si ndivyo?
Maana yake ndio kashalazimika. Anamuuliza Saidina Abdullah, bwana, hutosheki mwezi kuonekana kule? Anasema mmeuona Ijumaa, tumeuona usiku wa Jumamosi. Hivi katuamuru Mtume atuachi kufunga mpaka tuuone. Huyu bwana anafunga siku ngapi? Atafunga sana watu wa Madina? Kuna masala inazalika hapa, kuna masala inazalika ya kifiqhi. Ikiwa na ndio maana hutakiwi hizi Ramadhani unasafiri ovyo ovyo kama una mpango wa maana. Ikiwa umeanza kufunga Ramadhani labda na watu wa China, China si wameanza kuona mwezi, si ndivyo? Umesafiri kibiashara mathalan, umeenda zako China, umefika China, umenunua manunuzi, umeonekana, ukaanza kufunga. Ukirudi Tanzania baba, usemi unakula Idi na Wachina. Ukirudi Tanzania unakula Idi na watu wapi? Wa Tanzania. Si ndio sehemu yako? Na kule si ulienda kwa mara moja, nenda rudi. Na baadhi ya ulama pia wakasema hata kama ikiwa umetoka China, Tanzania tumetangulia kuona mwezi, China hawajauona mwezi, sawa? Wewe umetoka hapa, yani maana yake Tanzania tumeanza kufunga kabla ya China, China wamechelewa. Unafika Tanzania mwezi 20, ambapo China wana mwezi 10 na ngapi? 19. Baadhi ya ulama wanasema ikifika Idi ya Tanzania, na wewe jukumu lako ufanye nini? Kula Idi. Alafu ile siku moja unafanya nini? Unailipia, kwa sababu Idi ni ile siku wanayokula Idi watu wa mji wako. Sasa unasema mimi nimetoka China, nimechelewa kule China, kwa hiyo nabaki nasubiri Idi yangu nafunga na Wachina. Imamu wako atakuwa imamu gani sasa kuswalisha Idi? Utasema unaswali peke yako. Sasa upo kwenye mji gani? Kwa hiyo hizi ni katika masaili ambazo katika fiqhi za kisasa zote zimejadiliwa. Je, nimeanza kufunga nchi fulani, nikaenda nchi nyingine wamechelewa, nimechelewa kufunga nchi fulani, nikaenda nchi nyingine wametangulia, ipi hukumu yake? Hukumu iko namna hiyo. Ama kauli ya tatu ambayo ulama wanahitaja katika masaili ya mwezi, yajibu saumu ala albiladi allati la takhtalifu matali'aha, mwezi ukionekana ni wajibu kufunga katika miji ambayo hawakhtalifiani mawio na machweo. Kwa lugha nyepesi, kauli ziko tatu. Utajifunga wapi? Kamtafute imamu wako Shafi'i, Ahmad ibn Hanbali, Nu'man ibn Thabiti, Imam Malik ibn Anas, kama ni mfuasi wa nani nani, nenda kaangalie rai wanaotumia, alafu jifunge. Kauli ya kwanza, mwezi ukionekanwa ni wajibu kufunga miji yote. Kauli ya pili, mwezi ukiandama ni wajibu kufunga kila mji kwa kufata muandamo wao. Kauli ya tatu, zile sehemu hawakhtalifiani mawio na machweo, basi hawa watafunga pamoja. Nafahamiana vizuri eh? Hatutaki kuanza kuchimba kwamba iko hivi, masala yako hivyo. Kwa hiyo mtu ambaye atasema mimi nafunga kwa mwezi wa popote, fahuwa yuko sawa huyo mtu. Nafahamiana vizuri. Mtu ambaye anasema mimi nafunga kwa muandamo wa mji wangu, yuko sawa huyo mtu. Mtu ambaye nafata sehemu hatukhtalifiani matalia, yuko sawa huyo mtu. Lakini kichekesho kikubwa, miaka mitatu iliyopita, kama si mitatu ni miwili, maana Ramadhani mbili ama tatu zilizopita, ndani ya nchi ya Tanzania tuliswali Idi siku tatu tofauti. Katika nchi ya Tanzania tuliswali Idi siku tatu tofauti. Jana au leo watu wanaswali Idi, kesho watu wanaswali Idi, kesho kutwa watu wanaswali Idi. Nchi ni hii moja, miaka mitatu iliyopita. Sasa hapa kukazuka wimbi, kumbe kuna watu tunafata muandamo wetu kwa kumsikiliza kiongozi wetu, alafu tena kuna wengine wanafata muandamo wa popote, alafu kuna wengine si tunafata muandamo wa sehemu special. Nafahamiana vizuri. Ni hii Tanzania miaka mitatu iliyopita, hatutaji majina ni makundi yepi, lakini ni jambo lilitokea.
Siku ya kwanza wameswali Idi baadhi ya watu, alhamdulillah, mimi niliwapongeza sana wale watu, niliwapongeza sana. Bwana umeonekana ndio wapi umeonekana? Nchi fulani. Niger wameswali nchi fulani. Kaambia basi alhamdulillah, kwenu Idi Mubarak, lakini sisi tunaendelea na funga. Siku ya pili wakala Idi watu wengine. Asa usiulize wameuona wapi, wao wakala Idi na wao. Lakini kuna wale wengine maamuma ambao wanasema, maana wote ni maamuma, si ndivyo? Kila kundi lazima wanakuwa na kiongozi wao, si ndivyo? Wale waliosema sisi tunasikiliza mamlaka wakala Idi siku ya tatu. Baada ya Ramadhani hiyo kupita, kipi kilitokea? Walitukanana watu, wakashambuliana. Kumbe nyie hamfati huku, nyie mnafuata hivi, kumbe nyie hivi, kumbe nyie hivi. Lakini baada ya muda tunabaki kuwa ndugu moja, tunafahamiana eh? Kwa hiyo hata sisi ikitokea mtu anasema mimi nafata muandamo wa popote, fata muandamo wako, tunaswali kibla chetu kimoja hiki, sawa eh? Suratul Fatiha ndio hiyo hiyo moja. Siku ya Idi kale Idi usiwatambie wenzio, na yule anayechelewa basi fanya hivyo. Siku ya Idi usiwatambie wenzio, na wala tusitumie wingi wa wafuasi. Anaweza akatokea mtu kama kweli Idi, sikio nawasikia mtu anasema kama kweli Idi, mbona wapiki pilau? Sasa kupika pilau na Idi wapi na wapi? Kwa ndani ya gari nasikia watu wanazozana, vipi, kwani leo Idi? Eti Muislamu kabisa anamwambia kwani leo sikukuu, basi tufujo zao vikanzu vifupi hao. Hapana, ukisema hivi unaingia kwenye makosa. Wala tanabazu bil alqabi, wale ni Waislamu wenzio, tumetofautiana nao nini katika fiqhi tu. Acha waswali na Idi yao na msimamo wao. Lakini sasa ubaya unaokuja sasa inafikia hatua na wengine nao hao wanasubiri mwezi wa chama fulani, tena kinatajwa chama kabisa, wanasubiri mwezi wa chama fulani utangazwe. Ya masala la mwezi si suala la kufanyia maskhara, si suala la mwezi la chama, si suala la mtu binafsi. Suala la mwezi, jifunge katika hoja unazoona hizi hoja nikienda siku ya kiyama natoboa. Siku ya kiyama hakuna mtu atakayeingizwa katika, atayeulizwa suala la mtu. Wa alla taziru waziratun wizra ukhra, hakuna mtu atayebeba mzigo wa wenziwe. Wewe utaulizwa tu, kwa nini ulikula Idi siku fulani? Kwa sababu ya hoja fulani. Basi kama ulifuata hoja hii umefaulu. Mwingine, mimi si nilionaona watu na mimi nikafanya. Dini yetu haina kuonaona watu, tunafahamiana vizuri. Baada ya kuangalia masala hiyo, kwa kuwa ndio tunaenda na Ramadhani inakaribia, siku ni chache, tuangalie shurutu wujubi saum, sharti za kuwajibikiwa na funga. Si kila mtu anawajibikiwa kufunga, nafahamiana eh? Kuna watu hawaruhusiwi kufunga. Sharti namba moja ni alislamu. Sharti ya kwanza ni Uislamu. Ili uwajibikiwe na funga lazima uwe Muislamu. Allah anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Unawafanya kazi wako ni Wakristo, unawafanya kazi wako dini tofauti. Asubuhi wapige chai kama kawaida, nafahamiana eh? Wanywe chai, wale mchana. Sio unamshindisha njaa mfanyakazi wako kwamba hakuna, lazima ufunge. Ukitaka utafunga, utaki utafunga, kwa sababu upo nyumba ya mashehe. Hakuna ushehe wa namna hiyo. Huyu si Muislamu, hana wajibu wa kufunga. Lakini yawezekana sisi baadhi yetu tuna ndugu wako upande mwingine, anakuja ndugu yako si Muislamu, kafika anakusalimia, haya vipi, habari za huko, salama, haya basi karibu. Sio ndugu yako unamuweka tu anapiga story, mwisho anabadilisha mikao tu. Hapana, si unakuwaga unamkirimu soda gani? Basi na ndugu yako kaja mchana wa Ramadhani, maadam si Muislamu, haya bwana, soda gani? Kama kawaida. Mwenyewe akisema bwana, mimi siwezi kufunga nyie kwa kuwa siwezi kula, nyie mmefunga. Bwana wewe umefunga? Sijafunga. Piga chai kama kawaida. Maadam si Muislamu, hata aje mama yako mzazi. Kuna baadhi ya watu wamesilimu mama zao bado ni Wakristo. Kuna baadhi wamesilimu wazee wao ni Wakristo. Kwa hiyo dini si uadui. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamin, kutiba alaikumus siyamu. Kwa hiyo funga ni yetu, si ya kwao. Siwashindishe watu njaa ukajikuta unaona unafanikiwa, kumbe unaharibikiwa. Ama sharti nyingine Al-aqlu, mtu kuwa na akili timamu. Lazima mtu awe timamu, na kuna wale watu wengine timamu, lakini ikifika tarehe 12, 13, 14 kidogo dishi linayumba. Kwa hiyo huyu kuanzia tarehe 1 ya Ramadhani tunaenda naye, ikifika tarehe 12, 13 lile dishi likiyumba tu basi unamwacha. Ilitokea mara moja, yuko mtu mmoja dishi huwa linamyumbia katikati ya mwezi. Siku moja anaswalisha imamu, imamu namfahamu yule imamu, anaanza tu sawu sufufakum, yule bwana akasogea, alikuwa mbele hapa. Sasa watu walikuwa hawajui kama ule wazimu wake ushampanda. Akamvuta imamu, ambia unaona raha mwenyewe kuswalisha eh? Leo pisha wapishe wengine. Imamu akageuka kajazibika, inakuwaje hapa leo uswalishi? Jamaa kakomaa, leo uswalishi. Basi ndugu zake, si utaji tu msikiti, lakini Dar es Salaam hii ndugu yake mmoja akawa kaambiwa, maana lile zogo likawa kubwa, ikabidi watu wasubiri kwanza. Ndugu yake mmoja alipokuja, sasa tusameheni sisi, akachukuliwa yule bwana hajaswali, kapelekwa nyumbani. Baadaye yule ndugu anasema, bwana huyu kuna tarehe zikifika dishi linayumba. Kwa hiyo mtu wa namna hii pia siku mzima funga yake jaiz, siku dishi linayumba anakula, atakuja kuendelea baada ya masiku mengineyo. Lakini sharti ya tatu ya kuwajibikiwa funga ni albulughu, mtu kuwa amefikia baligh. Hata watoto wetu, kuna kipindi kitoto kina miaka 6 kinalazimishwa utafunga tu, hakuna. Mtoto wa miaka 6 jamani, namna ilivyo, mnaweza mkamwacha afunge mpaka ikifika adhana ya kwanza. Adhana ya kwanza saa 7 ile, sawa eh? Ikifika adhana yeye anafuturu muda ule. Darasa la kwanza ana miaka 6, darasa la pili, la tatu. Pengine kuna kipindi unaona kabisa huyu ngoma ngumu, hawezi kufika jioni. Akifa kwa wewe mzazi kumlazimisha, una majukumu umeyabeba kwa Mungu. Tunafahamiana eh? Lakini kuna baadhi ya watoto namna walivyo, salafu salih namna walivyokuwa, mtoto alikuwa akilia njaa, bwana nataka kula, nataka kula, anaangaliwa mtoto anapenda mchezo gani. Akishaangaliwa mchezo wa mapendo, unajua kuna mtoto mwingine kuna mchezo anaucheza hata kula anasahau. Ukishajua mwanangu mchezo huu kula anasahau, basi mpe kile anachochezea mpaka inafika magharibi. Lakini mtoto anayeadabishwa asipofunga ni mtoto aliyefika miaka 10. Mtoto akifika miaka 10, huyu ndo tumtolee macho. Kwa nini ufungi? Jitahidi. Akisha baleghe tena na mikwaju achezee. Kwa hiyo sharti ya tatu ni hiyo. Ama sharti ya nne, adamul mani'i, vikosekane vile vizuizi. Kuna vizuizi mtu akiwa navyo afungi, na vizuizi sana kina mama, sio sisi kina baba, sawa? Kizuizi cha kwanza, akiwa kwenye ada yake mwanamke afungi, akiwa amejifungua hafungi, ndio pale yupo kwenye nifasi hafungi. Lakini pia vizuizi vingine huku kwetu sisi wanaume tunapoingia maradhi ambayo yanaitwa la yurja buruhu, hayatarajiwi kupona kwake. Mtu anaumwa labda ana sukari, ana presha, ana vidonda vya tumbo, yani ikifika saa 3 asubuhi hajanywa chai, huyu mtu kalala kama mgonjwa, huyu mtu inabidi ale, na Allah kashasema namna gani hawa watu wafanye. Kuna kitu kinaitwa fidia, tutakisoma mbele ya safari. Ama sharti ya mwisho na ya tano ni alqudratu ala saumi, kuweza kule kufunga kwenyewe. Kuna kipindi mtu mzima mzima, lakini imefikia hatua kila akikaa, kifika saa 7 unaingia chooni unaanza kuoga tu, unarudi msikitini unalala. Kifika saa ngapi? Yani mwisho wa siku mpaka unajiona kama duniani haupo, akhera unatafutwa. Ikiwa imethibiti kwamba daktari anakupima anasema huyu atoboi jioni, huyo mtu ataruhusika moja kwa moja aweze kula na funga yake atakuja kuilipa katika masiku mengineyo. Kwa leo tumeweza kuangalia mambo matatu ambayo yanayofanya tuingie katika Ramadhani. Jambo la kwanza tumesema ni kuona mwezi. Jambo la pili kutimiza siku 30. Jambo la tatu ni kupata taarifa za mtu muaminiwa. Alafu baada ya hapo tukaangalia sharti za kuwajibikiwa na funga, tukazitaja sharti 5. Ama sharti za kusihi funga pia zipo, tumalizie Sharti ya kwanza ni kusafika kutokana na hedhi na nifasi. Hii ni sharti ya kuwajibikiwa na ni sharti ya kusihi. Sharti ya pili ya kusihi kufunga, an-niyya, kunuia. Allah anasema wama umiru illa liyabudu Allaha mukhlisina lahu ddin. Unaweza ukawa umekaa na njaa hujafunga wewe asubuhi mpaka jioni bila nia. Kwa hiyo ibada ya funga lazima nia, innamal a'malu binniyati, hakika ya matendo yanathibiti kutokana na nini? Na nia. Na ile nia ili ikamilike, ulama wameweka sharti nne. Sharti ya kwanza aljazmu, kupitisha nia moja kwa moja. Unajua unaweza ukaona kwa hii hali ninaomaoma hii inaweza, ngoja nitaangalia, ngoja nitaangalia. Ikiwa nitaangalia mpaka asubuhi, we funga una. Lakini ni lazima upitishe moja kwa moja aljazmu, kwamba napitisha mimi nafunga. Sharti ya pili at-ta'yinu, kuiainisha ile nia yako kwamba mimi ninaainisha ninafunga kesho Ramadhani. Ndio baadhi ya ulama wakawa wameweka wa mashekhe zetu baadhi ya misikiti, kifika baada ya Aisha nawaitu sauma ghadin an adai, wenyewe wamepenyea hapa at-ta'yinu, tunaiainisha nafunga kesho. Naweza kumwambia kuitamkania bwana haifai. Ukirudi katika mambo ya haji, bwana mmoja alikutwa akisema labbaik allahumma an Shubruma, ananuia hija kwa niaba ya nani? Shubruma. Mtume anamuuliza wa mashubruma, huyo Shubruma ni nani? Maana kuna mtu mwingine anapokufurisha kutamkania haifai, bid'a si nini. Sasa hivi vitoto vyetu vidogo tunavizoeshaje kwamba hii ibada ni funga? Mtoto anamwambia nia moyoni, mtoto akilala nia moyoni. Sawa? Kwa hiyo si tulizoeshwa na wazee wetu, hawakuwa wajinga namna hiyo, sawa? Yule Shubruma anaulizwa, yule jamaa anaulizwa, wa mashubruma, Shubruma ni nani? Akasema Shubruma ni ndugu yangu aliyenituma nimhijie. Mtume akamuuliza, wewe umehiji? Bado sijahiji. Akaambiwa hiji kwanza wewe, alafu ndio utakuja mwaka mwingine kumhijia Shubruma. Lau kutamkania ingekuwa haramu kama tunavyoambiwa ukitamkania haifai sijui nini nini nini, sawa, ingekuwa nivyo. Mtume angaambia usituletee mambo yako bwana, haya mambo ya kutamkania sio hapa. Kwa hiyo sharti ya pili ya nia at-ta'yin. Sharti ya tatu ya nia at-tabyitu, ile nia ulale nayo usiku. Man lam yujmi'i siyama qabla al-fajri fala siyama lah. Mtume anasema mtu ambaye hakulala na nia usiku mpaka imefika asubuhi, kama hajapitisha nia hana funga mtu huyo. Ama sharti ya mwisho ya nia ni ulama wanatuambia baadhi yao, unaweza ukaifanya kuwa inaingia ni ile tajdidu niyya likulli lailatin min Ramadhan. Unaweza ukanuia Ramadhani inafunga siku zote imepita, na unaweza ukaijadidisha kila siku. Kwa haya tuliyoyasoma leo, muda umekuwa si rafiki sana, tuachie hapo insha Allah. Wiki ijayo tutaangalia nguzo za ibada ya funga. Baada ya hapo sunna za funga na mengineyo. Wa ma alaina illa albalagh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadhani kama ulivyo utaratibu ni adhana kisha maswali yaendelee kama yapo.
Ramadhani au kufungulia kiufupi ni wasafiri. Sasa katika wasafiri hapo ningetaka nijue kwa umbali upi mtu unahesabika kuwa msafiri, kwa sababu mtu mwingine anaweza kutoka hapa mpaka Gongo la Mboto akajiita msafiri na yeye. Kwa ni kwa umbali upi unachukuliwa kama msafiri? Shukrani.
Naam, alhamdulillah. Shekhe ameuliza swali, msafiri ambaye ameruhusiwa kula katika mchana wa Ramadhani ni umbali upi? Na shekhe ametoa mfano, mtu anaweza akatoka hapa Kinondoni akaenda Gongo la Mboto akasema amesafiri, si ndivyo? Kikawaida tu mtu akienda Gongo la Mboto asemi kasafiri, yeye anasema nimeenda Gongo la Mboto, ama sivyo shekhe? Safari ni ile ambayo ulama wanasema safari ambayo mtu anajulikana kwamba mimi naaga nyumbani nimesafiri.
Baadhi ya ulama wakasema anaruhusiwa mtu kula kwa safari ile wanayosema masafatul qasri, masafa ya kupunguza swala. Pale ambapo mtu anaruhusiwa kupunguza swala, basi mtu huyo anaruhusiwa kufanya nini? Anaruhusiwa kula. Katika masafa hayo, kwa madhhabi ya Hanafi wao wanasema ni kilomita takriban kilomita 88. Ahnafi, ukitembea kilomita 88 unaruhusiwa kufanya nini? Unaruhusiwa kula. Kwa wale wasafiri kilomita 88 hata Chalinze ufiki. Kwa hiyo mtu anaweza akatoka hapa na Chalinze, mimi msafiri na kula. Kwa madhehebu ya Shafi wao ni kilomita 83. Lakini safari yoyote itakayokuwa, dharura ya watu kusafiri na kuruhusiwa kula ilikuwa vipi? Kinaangaliwa yale mashaka ya safari. Mtu akisafiri mazito gani anakutana nayo safarini? Tuchukulie mfano zamani, hizo kilomita 83 zinazosemwa na Mashafi, kilomita 83 toka hapa mpaka labda Mkata, mbele ya Mkata, naelewana? Zamani hapa mtu alikuwa safiri kwa muda wa siku moja. Wazee wanaosafiri na punda, waliosafiri kwa miguu ni vilalo viwili. Sasa hivi mtu anatoka hapa anafika Kigoma ndani ya masaa kadhaa, na njiani yupo kwenye ndege anakula kiyoyozi. Kwa hiyo kinachotizamwa, je, kapata mazito njiani? Kama kapatwa mazito anaruhusiwa, kama hajapatwa mazito basi inatakiwa afikishe kilomita 88 madhehebu ya Ahnafi, na ni kilomita 83 kwa madhehebu ya Shafi. Na si lazima kula. Akiamua na mudu kufunga basi afunge. Ikiwa inamuia ugumu, hata kama anasafiri na ndege anaruhusiwa kula na atalipa. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Sasa akila atakuja kulipa. Wallahu a'lam.
Sheikh Saidi,
Naam.
sasa kwa mantiki hiyo, kama mtu anasafiri na ndege kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, kilomita takriban 1100 Dar es Salaam to Mwanza kwa ndege, mtu huyu kwa kuwa masafa ya kisheria ni kilomita 83 na huku kilomita 87, je, ana khiari, anaweza akaamua kula japokuwa anasafiri kwa ndege?
Ndio. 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 Naam.
Manake kwa ndege mpaka Mwanza almost sijui dakika ngapi, sijui lisali moja na mtu anakuwa kashafika Mwanza au masaa mawili, kitu kama hiko. Sasa je, huyu mtu ana khiari ya kufungua au anaweza akafunga? Yani khiari ya kufungua ipo kwa masaa hayo mawili kuwa katika ndege mpaka Mwanza?
Naam. Swali zuri. Swali zuri, na ni swali ambalo pia tutakuja kulisoma tena mbele ya safari. Ulama wakimzungumzia msafiri wanasema idha sama almusafiru, pindi atakapofunga msafiri kwa namna yoyote itakayokuwa, basi funga yake inakuwa imesihi moja kwa moja. Jamhuri ya masahaba, tabi'in na baadhi ya wanawachuoni wanasema akifunga msafiri funga yake inasihi, na kila njiani msafiri kula kwake kunasihi. Swali la msingi labda litakuja, kipi bora kwa msafiri, kula ama kufungua? Ipi sunna iliyokuwa bora kwa msafiri, kula ama kufungua? Ulama wanasema msafiri lazima awe na hali tatu. Hali ya kwanza, ile safari yake inamuia ugumu, ayashuka alaihi saum, ile safari yake inamuia ugumu, falfitru fi haqqihi aula, huyo mtu kufuturu ni bora zaidi kwake. Lakini kuna msafiri wa hali ya pili, alla yashuka alaihi siyam, funga yake, yani akisafiri kama alivyosema Imam Sheikh Shaban, anaenda na ndege Mwanza masaa mawili mpaka matatu, hapati matatizo yoyote. Ulama wanasema fal aula lahu siyam, ni bora kwake kufunga, kwa sababu Allah anasema wa antasumu khairul lakum, ikiwa mtafunga ni bora zaidi kwenu nyinyi. Lakini hali ya tatu, msafiri namna ilivyo, Anapata mazito sana. Yaani yule msafiri, tuchukulie mfano, ndo kuna wale wasafiri waliokuwa wanasafiri labda na punda, jua lake, mvua yake, njia mbovu, anatembea katika jangwa, ile funga inamtia uzito, tena itampelekea kwenye kuangamia. Huyu ana khiari. Ikiwa safari yake ni ngumu na akifunga atapelekea kwenda kuangamia, basi huyo mtu anatakiwa ale, kwa sababu ilitokea Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa Fathu Makka, baadhi ya masahaba walifunga kwenye mazingira magumu. Mtume alinyanyua chombo akanywa maji mbele ya watu wajue kwamba Mtume yeye hajafanya nini, hajafunga. Kuna baadhi ya masahaba wakaendelea, wakawasema hapana, sisi tunaendelea kufunga. Baadaye hali ikawa ngumu, wanadondoka, wanaumwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ulaika al-usatu, ulaika al-usatu, hao ni waasi, hao ni waasi. Kwa hiyo msafiri Sheikh Shabani ana hali tatu. Ikiwa atapata mazito hadi kuangamia, huyu wajibu kwake kula. Ikiwa anastarehe njiani, wa antasumu khairul lakum, yeye ni bora afunge. Lakini ikiwa msafiri namna anavyosafiri kwamba hana mazito, yuko na basi, akifunga sawa, akila sawa. Wallahu a'lam.
Sasa ikitokea Sheikh Saidi
Naam.
msafiri akasafiri na mke wake wamefunga,
Ndio. Ndio.
wakati wapo njiani wakajimai, wakati wa safari wamefunga na mke wake wakajimai, hawa wanaingia katika hukumu ya kufanya kafara au hukumu yao itakuwaje kisheria?
Ndio. Naam. Ndio.
Wamefunga lakini wamejimai na mke wake.
Wamejimai. Naam. Sheikh Shabani kauliza swali kwa niaba yenu. Sawa? Na swali unaweza kusema kama mtego huu, lakini halina mtego. Msafiri ambaye ameamua kufunga kwake kwamba mimi nasafiri lakini nimefunga, akijimai inabidi afanye kafara. Si amekhiari nasafiri nikiwa nimefunga. Lakini msafiri ambaye ameamua mimi nasafiri na sili, anaruhusiwa kujimai mchana wa Ramadhani, kwa sababu tayari ana jukumu la nini? La kula katika mchana wa Ramadhani. Madam ana jukumu la kula la mchana wa Ramadhani, mtu ambaye anafunga ndio anaambiwa uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, lakini huyu hajafunga. Kwa hiyo kama imetokea yuko safarini, ametoka kafika Mwanza na ameamua amekula mchana wa Ramadhani, ikatokea kamuingilia mkewe mchana wa Ramadhani, hana kafara kwa kuwa hayupo kwenye funga, yeye yupo kwenye ile ruksa ya nini? Ya msafiri. Kwa hiyo hatokuwa na kafara, kama namna ambavyo baadhi ya ulama wamelisema jambo hilo kwa namna hiyo.
Sasa hapo Sheikh Saidi kuna jambo kidogo.
Ndiyo.
Mimi nimesafiri, si msafiri, na ruhusa ya kufungulia kwa sababu ya uzito wa safari.
Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Nimeamua kufunga na nimeweka nia ya kufunga, lakini nakwenda Mwanza, nimefika Dodoma, nimeona safari imekuwa ngumu, ina uzito na mashaka, sasa nikaamua kufungulia.
Ndiyo.
Si ruhusa hiyo ninayo?
Unayo.
Sasa kwenye kufungulia nikaamua kumfungulia mke wangu.
Inaruhusiwa, lakini haujafungua hapa. Lazima tujue innamal a'malu binniyat, sawa? Na ziko kaida za kifiqhi ambazo nasema al-umuru bimaqasidiha. Huyu mtu amesafiri na mkewe, ameamua kwamba mimi safari ishaniwia uzito. Kinachomfanya afungue ni mazito ya nini? Ya safari. Mimi safari imekuwa nzito kwangu. Huyu anafungua kwa sababu ya nini? Ana ruksa ya msafiri. Tunaelewana? Huyu hana tatizo. Lakini ikitokea mtu anatengeneza safari makusudi, maana sasa hivi dunia kijiji, nataka niende Mwanza mchana huu, naweza nikakata tiketi chap chap unaondoka. Natengeneza mazingira kwamba sio safari, sio kichochote, ni hamu tu, yani ile hamu tu kwamba makusudio yangu mchana huu wa Ramadhani nimekamatika vibaya. Kwa namna nilivyokamatika hapa, option itakayonifanya mimi nipone ni kutumia upenyo wa safari. Unazua safari yako ambayo haikuwa kwenye mipango ili ukafanye ili jambo, hapa kuna tatizo. Lakini ikiwa mtu kasafiri njiani, mimi amenishika bwana, siwezi kuendelea nafunga kwa sababu ya nini? Mimi ni msafiri.
Automatic funga yake inabatilika pale pale aliposema mimi ni msafiri, siendelei na funga. Funga pale nia ishabadilika. Kwa hiyo hiki cha kuja kumfuturu mkewe inakuwa ni baada ya, lakini aliposema tu kwamba mimi ni msafiri na nimeghairi funga, tayari funga yake imebatilika. Hata aseme kwamba nimeghairi funga, lakini ndani ya dakika 5 anasema basi naendelea na funga, huyu hana funga kwa kuwa alisha nini? Alishatengua funga yake. Kwa hiyo atakapoghairi funga anaruhusiwa kumuingia mkewe mchana wa Ramadhani bila tatizo. Wallahu a'lam.
Swali la mwisho inshallah.
Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, mimi na swali moja hapo kwenye safari.
Ndio. Naam.
Iliwahi kunitokea kama mara mbili hivi, nilikuwa nasafiri, nilikuwa natoka Algiers na kuja Tanzania, lakini kupitia Dubai na Fly Emirates.
Ndio. Ndio.
Sasa mara kadhaa tulikuwa tukiingia kwenye ndege mle, ulikuwa ni mwezi mtukufu, tulikuwa tukiingia kwenye ndege tunaulizwa kwamba umefunga, maana ulikuwa ni mwezi wa Ramadhani kipindi kile, na kuna baadhi ya watu baadaye walikuwa wanafuturu kwenye ndege kipindi safari na inaendelea.
Naam. Ndio. Ndio. Inaanza.
Sasa kama nakumbuka vizuri, safari pale ilikuwa inaanza kama saa 9 saa 10 hivi, si unanifahamu vizuri. Lakini sasa ndege inapokuwa angani inapita kwenye nchi tofauti tofauti. Let's say masaa ya Algeria pale ni tofauti na masaa ya Tunisia ama Jordan. Umeelewa sijui vizuri swali langu?
Ndio.
Sasa hawa watu wanafuturu katika muda gani? Umeelewa? Au hii imekaaje shekhe? Si umeelewa vizuri swali langu eh?
Nimekuelewa vizuri.
Naam.
Msafiri ana ruksa ya kula, ndio tulichokisoma. Lakini msafiri akiamua mwenyewe, bwana, mimi nafanya nini? Nafunga. Kwa hiyo inabidi huyu msafiri akubaliane na mazingira. Katika kukubaliana na mazingira, Dar es Salaam sisi tunafuturu lisali moja ama lisali moja na nusu kabla ya Kigoma. Ndivyo. Ikiwa utatoka Dar es Salaam umefunga, alafu tena ukaondoka ukaenda Kigoma, utafuturu na watu wa Kigoma. Tunaiangalia akiba kwamba wale watu wa Dar es Salaam sasa hivi washafanya nini? Washafungua, lakini wewe sasa hivi hauhesabiki uko Dar es Salaam, uko wapi? Upo Kigoma. Lakini tuchukulie mfano, umesafiri katika nchi ambayo imetanguliwa muda, hii si imetanguliwa muda. Tuchukulie mfano huo, tutoke Kigoma tuje Dar pia, si ndivyo? Umetoka Kigoma, umefunga na watu wa Kigoma. Kigoma labda wanafunga saa 12 ya asubuhi, sisi inakuwa 11 na kitu. Maana tukiwatangulia kwenye kufuturu pia tunawatangulia pia kwenye kuanza kufunga. Ikiwa umefika Dar es Salaam, jua limezama Dar es Salaam, je, utakula na watu wa Kigoma ama utakula na watu wa Dar es Salaam? Tunauona ugumu wake, Ugumu wake ulivyo, ndio pale Mtume sallallahu alayhi wasallam aliruhusu wasafiri kuleni. Sasa ikiwa umefika Dar es Salaam, jua lishazama, umefunga na watu wa Kigoma, lisali moja nyuma, nchi moja. Baadhi ya mashehe wanasema adhana ya Dar es Salaam ndio utakayofuturu nayo.
Concept ya swali lake nadhani kama nilivyomuelewa ni kwamba wanakuwa wapo angani. Sawa, ndege inapita kwenye nchi kadhaa.
Aha, nchi tofauti,
Ukitoka hapa Dar es Salaam mathalan unakwenda Amsterdam, ndege itapita labda Addis Ababa, sawa, itapita labda Dubai, kuna nchi kadhaa itapita, na hizo nchi zote zinatofautiana masaa.
ndio. Ndio.
Sasa umesafiri hapa saa 10, umepita hapo, kuna nchi pengine Kenya, si nchi gani umepita angani, kuna nchi nyingine ndio imeingia saa 12, nyingine ndio saa, sio concept ya swali lako. Sasa inakuwaje?
Na safari yako ina kituo maalum kwamba mimi natoka Algeria naenda Tanzania, si ndivyo? Hapa njiani mnasimama ama mnapita tu angani, labda tuchukue mfano, kuna kituo mnapita, mnajua kwamba sasa hivi simu zipo, sasa hivi nchi fulani wanakula.
Basi wewe utaenda kufuturu kwenye kituo unachofika.
Sasa mfano, kwa sababu mfano labda ndege ambayo inatoka Algeria, maana transit Dubai, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ikifika pale saa 10 Dubai, maana saa 5 usiku. Umeelewa? Saa 5 usiku. Sasa ndio nauliza. Maana hiyo tayari usiku.
Ndio, maana yake kuna masaa mengi yashakupita.
Masaa mengi. Sasa hapa katikati labda ndege itakuwa imefika labda Tunisia. Pengine pale imetoka saa 10, let's say saa 12 tufanye. Lakini ikafika Tunisia, kumbe Tunisia ni saa 11. Umeelewa? Yaani muda uko nyuma na muda ambao umetoka.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nataka ile conclusion. Kuna watu ambao walikuwa mimi marafiki zangu ambao nilikuwa nao wasafiri nao watu wanafunga basi. Na kwenye ndege naona wanafunga. Sasa nauliza hawa wanafungua kwa muda wapi? Kwa nchi gani?
Kwa muda upi?
Kwa muda upi? Na safari bado hatujafika. Sababu mind you, transit ni Dubai.
Transit na kwa Dubai ambayo inakuwa saa 5 usiku kutoka Algiers mpaka Dubai.
Saa 5 usiku. Kutoka Algiers mpaka Dubai saa 5 usiku.
Kwamba unasafiri kutoka Algiers saa 10 jioni, transit kituo kitakuwa Dubai saa 5 usiku na upo juu ya ndege.
Ehe. Kwa ndege masaa kama 7 na saa 6 7.
Waliokuwa wanafuturu walikuwa wanafuturu kwa muda upi?
Kwa muda upi? Maana wanafuturu kabla hatujafika Dubai.
Kabla ya kufika Dubai. Kwa hiyo walikuwa wanafuturu kwa muda wa nchi ambao watakuwa wanapita wakati wapo ndani ya ndege.
Mimi ndo nilikuwa nataka ndo kama labda nilikuwa nakiwaza labda okay, labda tumefika sehemu fulani, labda jua lishazama, sababu kuna ndege tunaona, sababu tukiangalia nje hapa jua limezama, ngoja
Kwenye ndege nje unaangaliaje sasa?
jioni.
Sheikh Said umeelewa sana concept ya Sheikh. Mimi nimemuelewa sana.
Umeelewa concept yangu?
Nimeielewa sana. Umeelewa sio?
Naam, nimemuelewa.
Na kwa kawaida rubani huwa kwenye ndege kwa kawaida huwa rubani anasema kwamba tunakatiza anga sehemu fulani. Kuna utaratibu huo, si ndio? Na ndege inapopita hapo inaonyesha saa kwamba kwa mujibu wa time zone ya hapa saa hizi ni muda fulani. Nadhani hao waliokuwa wanafuturu walikuwa wanafuturu kwa kufuata time zone ambao rubani alikuwa anatangaza kwamba tupo nchi fulani na sasa katika nchini saa fulani na ndege ipo katika umbali wa kilomita kadhaa. Hivyo ndio walivyokuwa wanafuturu. Sheikh Said nafikiri Sheikh concept yake nilivyomuelewa, hao waliokuwa wanafuturu walikuwa wanafuturu katika mtazamo huo kwa mujibu wa rubani alivyokuwa anatoa maelezo ndege ipo mahala gani na katika nchi hiyo ni saa ngapi kwa muda huo. Lakini wakisema wakafuturu let's say labda Dubai na kuwa ni usiku, itakuwa katika mtazamo huo. Sijui Sheikh Said
Naam, na hapa nilikuwa natizama ulama namna wanavyosema kama Mashafi pamoja na baadhi ya Ahnafi wanasema msafiri katika ndege yeye atafuturu baada tu ya kuona jua limezama, kwa mujibu wa mtazamo wa nini, wa anga. Na dalili ambayo wanaitumia hawajaenda hivi hivi, wamekuja na Suratul Baqara 187, Mwenyezi Mungu aliposema thumma atimmu siyama ila al-layl. Sasa changamoto ambayo inaweza ikaja, tunaweza tukalijibu hili Sheikh Shabani katika mtego fulani. Mtu anaweza akawa katoka nchi aliyotoka, alafu kafika nchi aliyoenda, alafu mazingira ya nchi mbili hizi hayakubaliani. Tuchukulie mfano sasa hivi labda baadhi ya nchi kama Canada, Marekani, sasa hivi kwao ni mchana, asubuhi. Sasa hivi kwao ni asubuhi, hata dhuhuri haja swali, si ndivyo? Sasa mtu anatoka kule sasa hivi, alafu ametoka sasa hivi ambayo ni asubuhi, anafika katika nchi ambayo ndio labda nataka nimuelewe vizuri. Akija nchi ya Tanzania, labda kabla ya Tanzania kuna nchi ya tatua, amekutana na nchi ambayo jioni yake imefika. Je, atafuturu kwa jioni ya kule alipotoka ama jioni ya alipoenda ama hii angani? Sasa ula majibu alilosema, kwa kuwa aya imesema thumma atimmu siyama ila al-layl, mule mule ndani ya ndege kama ulivyosema, pakiwa pametangazwa, kwa sababu wale watu wenyewe wana vipimo vyao. Jamani, kwa wale waliofunga hapa ndiyo sehemu ya kufuturu, watafuturu kwa lile tangazo ambalo limesemwa. Na baadhi ya watu wanasema kwamba baadhi ya ulama wengi wa fiqh ya zama hizi atafuturu kwa nchi anayokwenda. Wapo wanaosema atafuturu kwa nchi anayokwenda, lakini wanawachuoni wa Kongo wao wameshika aya ya Mwenyezi Mungu kwamba fungeni mpaka itakapofika jioni. Kwa hiyo rubani ama wale viongozi watakavyosema kwamba tayari muda umefika, tutafuturu kwa maelezo ya yule yule rubani Kule kule angani, kwa sababu yeye anajua hapa nilipo niko ukanda fulani na hapa nilipo jioni imefika. Kwa hiyo wallahu aalam, tutafata maelekezo yao.
Inshallah, nafikiri tuswali muda ya swala tayari.